Ikitokea tatizo una uwezo wa kupambana nayo. Duniani ni mapambano. Yesu amekataa asiitwe mwema duniani. Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli. Alikataa asiitwe mwema. Je, wewe utakuwa mwema? Utakuwa mwema duniani? Duniani hakuna mwema. Ni mapambano hapa. Sema amina. Watu wanaumizana humu. Unakuta mtu ambaye huwezi ukazania kabisa akakuumiza. Mpaka sema jamaa hata huyu. Kumbe katika ulimwengu roho mwanadamu ana kigeugeu. Usimpe mtu moyo. Usiwape watoto moyo wako. Ushawazaa, mwambie Mungu na wakabidhi kwako. Walinde, wasaidie. Siwezi kuhimizana nao sababu ni kizazi kigumu hichi. Haswa kizazi chetu hichi, kizazi cha zinaa ambacho kinatafuta zinaa usiku na mchana, hakielewi chochote. Nisikilize, watoto watakuwa kabla wakati. Mama mmoja alikuwa yani mtoto akiharibu tu moyo, yani mpaka mwingine watoto. Watoto, nawaambia mama utakufa. Wakabidhi watoto kwa Mungu. Hawa sio wako tena. Walipokuwa tumboni walikuwa na ushirika na wewe, lakini ulipowazaa hawana ushirika na wewe tena. Unavuta hewa yao wenyewe na wakabidhi kwa Mungu wao ili Mungu wao awe pamoja nao. Ndio maana nafundishaga wao wajawazito, mtoto akiwa tumboni miezi 3 mweka wakfu kwa Mungu. Miezi 3 mingine mweka wakfu kwa Mungu. Miezi 9 weka wakfu. Akizaliwa yule mtoto 100% ni wa Mungu. Ibilisi hawezi kusogelea mtoto kwa sababu tayari ameshakabidhiwa kwa Mungu toka tumboni. Ndio maana Daudi alisema kwamba toka tumboni alikabidhiwa kwa Mungu, kwa Mungu wangu, na alitupwa kwa Mungu wangu, kwa ndiwe Mungu wangu, toka tumboni kwa Mungu nimekabidhiwa. Sasa wengi wengi unabeba ujauzito, unakula udongo. Umemkabidhi nyoka watoto wako. Narudia tena. Wengi wanapokuwa wajawazito wanakulaga udongo. Kisheria umekabidhi nyoka mtoto wako. Kwa hiyo nyoka ana uwezo wa kuingia kwa mtoto wako ni kisheria, kwa sababu ni mkabidhi toka tumboni. Kwa akija akimtishaga usiku anapolala, anakuja kwa mtu aliyekabidhiwa kisheria. Na nikasirikia maana wengi wamekula udongo wakiwa wajawazito. Ukimkuta mtu ambaye hajala udongo na hesabu kati ya wajawazito. Si kweli jamani? Sasa sio madhabahu. Ulikufundishaga mapema hiyo. Bwana asifiwe. Sasa unasema nasikia tu hamu ya udongo. Nikisikia tu udongo nasikia tu hamu. Pepo la nyoka linainuka hapo. Yule jamaa Adamu yule zamani. Nasema nenda kale udongo nikabidhi mtoto sheria. Mjinga wewe. Anayekulaga udongo ni nyoka. Na unasikia kabisa ile harufu. Anasikia harufu. Alafu kuna udongo inauzwa kabisa sokoni. Na unatafuna kabisa. Kuruhusu. Unacheua kuruhusu utafune chakula. Nyoka anasema nimeshaingia. Nimeshanikabidhi kisheria. Naingia kama ninavyotaka. Sasa anasema shetani toka, ulimkabidhi toka tumboni. Kwa hiyo anasema saa nyingine nimempeleka kwa Mungu amebarikiwa. Ulimkabidhi nani? Toka tumboni alikabidhiwa nani? Sababu vita unaanzaga tumboni. Wasio haki wanajitenga toka tumboni. Wenye haki wanajitenga toka tumboni. Esau na Yakobo walianza vita tumboni. Hawajaanza walipozaliwa, walianza tumboni. Walifarakana tumboni. Kwa walikataa kupatana tumboni. Kwa alipozaliwa Esau alitangulia, lakini Yakobo alimshika kisigino. Hakuna mshenzi kuniacha, nitakuweka chini ya miguu yangu tu. Vita vinaanziaga tumboni. Ukiona mtoto kuharibikiwa inaanzia tumboni. Ulipokuwa mzazi, ulipokuwa mjamzito, ulikuwa unakunywa pombe. Lazima mtoto wako anywe pombe. Wachaka samani. Mtoto akiwa tumboni, ria kidogo mwanoko. Akizaliwa ria kidogo mwanoko. Walikuwa wanampa mtoto mbege ili alewe, ili alale, ili afanye kazi. Ule mtoto kuacha pombe ni ngumu sana. Kisheria umekabidhi kwenye pombe. Unaita kiwaro. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Unabeba miezi 9 unazaa mlevi tipiko. Kisheria umekabidhiwa. Sema Mungu nisaidie. Vita viko hapo. Kwa unakuta mtu kuacha pombe ni ngumu. Yaani anasikia tu kiwewe, anasikia tu kiu mpaka anasikia kuzimia. Siri kwa wapi? Alikabidhiwa toka tumboni. Maana kuna pepo wanakunywa pombe jamani. Hakuna, sikiliza. Huwezi kunywa pombe mpaka bia 5 bia 6 inaingia wapi? Kuna pepo liko hapo. Sasa hilo pepo kazi yake ni kusimamia ile agizo. Tunafahamu tulipitia huko. Yesu alitutoa. Sema amina. Sasa wengi sana hawajui kwamba katika ulimwengu wa roho vita vinaanzia tumboni. Sasa kazi ya neno ni kutengeneza mfumo. Ule mfumo wa roho, inapotengeneza mfumo wa roho, tayari katika ulimwengu wa roho ile familia inakuwa chini ya mamlaka ya neno. Bwana asifiwe. Nimesoma maeneo mengi sana, andika tu alafu leo nitaingia namba 2, namba 2.
Fungu namba 2. Maana kwa wale ambao hawakuwepo juzi, nimesoma Ibrania mlango wa 4 mstari wa 12, 13, alafu nikaja Yeremia 15:16, alafu nikaja Zaburi ya 119 mstari wa 105, alafu nikaja Kolosai 3:16. Nimesoma maeneo haya yote na sina muda wa kurudia. Sema amen. Mtu anapokuwa na neno katika maisha yake, hakuna lisilowezekana kwake. Unaweza kuomba kitu. Sababu neno ni uumbaji. Mungu aliumba ulimwengu na neno. Yaani neno limeumba ulimwengu. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho huwezi kufuta neno, maneno ya watu bila neno. Watu wanaweza kukunenea mabaya. Kinachofuta yale mabaya ni neno. Sababu kazi ya neno ni kutengeneza mfumo. Maneno ni kutengeneza utaratibu. Narudia tena. Neno ni mfumo, alafu maneno ni kutengeneza utaratibu. Unaponenua maneno mabaya, umetengenezwa utaratibu mbaya katika maisha yako. Sasa lazima uwe na neno la kufuta yale maneno ambayo umetengenezewa utaratibu. Maana sio wanasema lisemwalo lipo, kama alipo. Sasa naweza likaja chapu tu. Ukajikuta umeitwa malaya. Na unajua hata malaya ni kitu gani? Sasa wewe hujafuta ile neno. Baadaye hiyo roho inaanza kukuania taratibu. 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 Unaanza kuchepuka. Unaanza kuwaza. Unaanza kuwaza. Unaanza kuwaza. Hiyo chi imenenewa, lakini hujawahi kufuta. Sababu mwanadamu ana nguvu fulani. Na mwanadamu kiroho ni Mungu mdogo. Anaweza kuomba kitu. Takusudia neno lakini halitatimia. Kwa sababu sisi tuna Mungu ndani yetu. Hasa katika ulimwengu wa roho unapolifuta hilo neno halitakuwepo. Halitakuwepo. Kama kuna mtu amekunenea maneno mabaya ya kwamba wewe ufanikiwe maisha yako yote, amekutamkia hilo neno na amekutamkia saa 6, amekutamkia saa 9, amekutamkia saa 12 jioni, amekutamkia saa 1, inakupata. Lazima ufute kwa neno kwamba alitamka saa ngapi, sababu kila neno ina muda. Biblia inasema hivi, mtu anayembariki mwenzake saa asubuhi kabla ya kukucha anahesabika kwa anamlaani. Mshasema hilo neno. Sasa katika ulimwengu unaosikilize, maneno ya laana imetengenezwa katika mfumo wa uharibifu. Na kuna watu ambao wameumbwa kwa ajili ya kulaani. Waliokuwa wametengenezwa, familia iliyokuwa imetengenezwa kwa ajili ya kulaani watu ni familia ya Rubeni. Sababu nao wamelaaniwa. Hakuna mtu ambaye, sikilize, anaweza kalaani kama hajalaaniwa. Ndio maana wale ndio walikuwa wanasimama kwenye mlima wanalaani. Sababu nao wamelaaniwa, laana inaenda na inakwenda kweli. Sasa mtu aliyelaani akilaani inaenda kwa sababu kuna mkondo, lakini aliyebarikiwa akilaani haiendi kwa sababu yeye amebarikiwa. Bwana asifiwe jamani. Ukiona mtu anapenda sana kulalaani, sikiliza, huyo mtu amelaaniwa, yuko kwenye mkondo wa kulaaniwa. Kwa angalia sana, kama una mzazi anayelaani, umezaliwa na mzazi anayelaani, huyo mzazi amelaaniwa, huyo makini naye sana. La sivyo anaweza akawacha pabaya. Kadhalika laana isiyo sababu impigi mtu. Kama mzazi wako ni mtu wa kulaani, tumia hilo neno futa. Haina sababu laana. Kama mtu anakulaani bila sababu, ifuta na hilo neno. Hilo neno likutetea katika ulimwengu wa roho. Kwamba okay, kwa kuwa amelaani bila sababu, hii laana haitakuwa, haitasimama. Haini, kwa sababu mimi Mungu yuko ndani yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kipindi nimeenda kwa wachawi, nikaenda kwenye kanisa moja. Sasa ile kanisa ni kule Masaini. Kuna wale watu ambao wanasema mambo kilimo cha uchawi yale mambo hewa hewa. Sasa yule mama alikuwa anadanganya watu kwa Mungu amesema naye na nini. Sasa anawakusanya watu nyumbani kwake, anawajaza mapepo. Nikaenda kwenye hilo kanisa. Watu wanaenda kwake na wanakuja kanisani. Nikasema hivi, kuanzia leo atakayekwenda kwa ule kirimu, ule mchawi, alafu akachukue mapepo, Mungu amalize na yeye. Yule mama akaambiwa na wenzake, kuna mtumishi mmoja wa Mungu amekuja hapa Melani. Akaenda yule mama kwenye kilima ambaye inapitia. Akasema, akajiburuta na makalio, na kulaani. Ufe kesho. Nikamwambia nani ave? Kufa. Alafu akatuma na manugo.
Laani, umelaani. Mungu ndiye amesema na mimi. Nikamwambia Mungu ndiye amesema na wewe. Adui ya msalaba. Pepo la utambuzi. Toka. Mui, moto nani wakia lakini nakulaani. Nikamwambia hiyo itakupiga mwenyewe. Jamaliza miezi mitatu akafa. Mimi naendelea. Unamlaani aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini amelaani kweli. Na amevua nguo ya ndani, mama mkubwa. Amevua nguo ndani anajiburuta na makalio uchi. Unamlaani aliyebarikiwa. Sasa ukuta mtu mwingine ungetishika. Ah, jamani, hapana mimi mchana laani. Laani mpaka kesho. Mimi anipate ngo. Nimeshabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Uweze kulaani ukapata ukafanikiwa. Sasa mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa tayari. Na niko kwenye mkono mwingine. Kwa hatuna mahusiano. Lakini lazima ufute. Unaweza kufuta maneno yake. Yesu amwambia hivi, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mimi haina sababu. Nimesema hivi, hawa Wakristo walioko kwetu waliamua kuingia kwetu. Hakuna michanganyo, hakuna giza na nuru haipatani. Lazima waamue upande mmoja, kwa Mungu au kwa shetani. Maana niwaambia hivi, mkienda kule mwishie huko huko, msirudi kanisani. Lakini kama mnataka kukaa kanisani, msikanyage kule. Hatuna shirika kati ya nguvu za giza na Mungu aliye hai. Sema amina. Lazima tuchague moja, upande mmoja ni wapi? Ni kwa Yesu au kwa shetani? Lazima uchague upande mmoja. Paulo alikuwa amekaa na mwanamke wa utambuzi kwa muda mrefu. Alikuwa hajui kama alikuwa ni mwanamke wa utambuzi. Alikuwa hajui. Anawasifu kina Paulo, yeye ni watumishi wa Mungu aliye juu. Anawasifu kila siku, anawasifu. Sasa Paulo siku moja wakati anaomba akasikia hasira. Aliposikia hasira akaambiwa ni pepo. We! Paulo akamwambia kwa jina la Yesu na kuapisha kwa jina la toka huyo. Pepo likatoka. Ndugu zako akasema kuishi habari yetu. Huyu ndiye anatupaga faida. Na huwa anaagua watu ili tupate hela. Akina Paulo ametoa pepo. Paulo kamata, wapige akina Paulo. Kokota sokoni, tandika, pumbavu kabisa. Umekuja kuondoa faida yetu. Piga akina Paulo. Akina Paulo wala hawajaogopa. Usiku amewekwa gerezani, akaanza kuimba haleluya hosiana. Malaika akashuka akawafungua, wakatoka. Hawajatoka kaa. Askari anakuja kusema jamani, wafungua watu wamekimbia, anambia hapa tuko hapa wote, hajaondoka mtu. Haleluya. Paulo hajalani, lakini yule mwanamke pepo limetoka. Sababu limetoka, faida ya watu ikaondoka. Haleluya. Na mimi kwa jina la Yesu, kama kuna mtu aliyekulaani, maneno yake hayatakuwa, hayatasimama. Amekulaani asubuhi, amekulaani mchana, amekulaani jioni, amekulaani usiku wa manane, haitakupata. Maneno yao yamefutika kwa damu ya Yesu. Sema haipo tena. Sema haipo tena. Wachawi wanatulaaniga usiku wewe. Ungejua kama tunapolaaniwa. Kuna wachawi wanasema leo tunasikia leo mtu asiamke. Yaani wachawi wanatamani tu watu waliage mtaani. Kabisa. Kuna siku moja nimeambiwa amka uombe. Sasa nilipokuwa naomba nikapelekwa katika roho. Nikaonyesha wachawi jinsi wanavyozunguka nyumba za watu. Wanalala nasema kesho kilio. Uwe watu walie hapa. Watu walie, uwe watu walie hapa. Yaani nachagua kabisa watu walie hapa, watu walie hapa. Nikasema kumbe ni kazi kweli aise. Usiku ina mambo. Sasa Mungu ananiambia ndio maana kuamshaga uombe. Wenzako halali. Na ndio maana unapoamka asubuhi kila siku lazima utakase mlango. Sababu mlango hujui nani amepita. Na kila siku asubuhi saa 11 amka uwashe taa yako nje. Nje ya hapo unaweza kujikuta taa yako inazimwa. Sababu neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Yeye aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Atupe elimu ya Kristo Yesu katika utukufu wa Mungu aliye hai. Sema amina jamani. Washa taa yako. Unaamka tu Baba katika jina la Yesu na bibi bibi bibi. Alafu unatoka asubuhi unakuta ujina unapita malangoni mwako. Amka asubuhi ukishamaliza maombi nenda kawasha taa. Washa taa kaskazini, washa taa mashariki, washa taa magharibi. Alafu mwambie Mungu leo malaika wangu watembee kila mahali nakwenda. Leo naenda kwenye biashara, nataka nikutane na wateja wengi. Umeshaanguliza malaika wako. Yeye jiandae sasa vizuri, utoke hapo, una haraka. Ukienda pale wateja wamekujia. Kama nataka kusema neno jamani. Shida moja unakiwa hutaki neno, una kelele. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisikie neno. Sema neno ni nguvu, ni mamlaka. Sema neno ni nguvu, ni mamlaka. Haleluya. Haleluya. Nagusia ufunguo wa pili maana yake muda umeisha. Natafugusia nagusia tu ufunguo namba 2. Ufunguo namba 2. Nagusia tu leo ufunguo namba 2 alafu tunaendelea. Sema ufunguo namba 2. Sema ufunguo namba 2. Sadaka. Nini? Sadaka. Sadaka katika ulimwengu wa roho huwa inaunganishwa na neno ili lete aina ya matokeo ya kile ulichotamka.
Huwa watu wengi sana ni kweli tunaomba, lakini sadaka ina nguvu sana, hujai kuona. Sababu kazi ya sadaka inanena ulichosema wewe. Ndio kazi ya sadaka. Inanena ulichosema wewe. Watu wengi sana wanaomba sana, lakini sio watoaji. Wanaomba sana, lakini hawatoi sadaka. Unajikuta maombi yako mengi sana yamezuiliwa, hayana upenyo. Kwa nini? Sadaka hakuna. Katika ulimwengu wa roho, hiyo sadaka si milango inafungua tu, inafungua madirisha. Kuna aina za sadaka, lakini sadaka ambayo inafungua aina za madirisha, aina za madirisha, hebu sema aina za madirisha ni sadaka ya malimbuko, ni sadaka ya fungu la kumi, ni sadaka ya mbegu. Aina za milango, aina za madirisha, aina. Malaki mlango wa 3, tutasoma mistari kadhaa, mstari wa 8 hadi 10, 11, 12.
Malaki 3:8-12. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Unaona kitu?
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Sema Bwana wa majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Unasema madirisha ya mbinguni.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Hebu sema nitamkemea alaye.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Heri. Asema Bwana wa majeshi. Angalia hicho kitu. Kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ujifunze. Uchumi huwa kuna uchumi ambaye inaweza kalaaniwa na Mungu. Uchumi inaweza kalaaniwa na Mungu ni mtu anayekula zaka. Zaka huwa sio fungu la kumi tu. Kuna malimbuko, kuna shukrani, kuna mbegu. Inaitwa zaka. Sasa katika ulimwengu wa roho unapokaa alafu utoi zaka kamili na unaomba na umeokoka, madirisha huwa haifunguki. Milango itafunga, lakini madirisha haifunguki. Kuna baraka ambazo Mungu anataka kuachilia kwa kanisa, lakini apitishe wapi? Anataka kujua, okay, huyu mtu sawa, nataka niachilie baraka kwake, lakini nipite wapi? Sababu anatafuta mlango. Mkanijaribu kwa njia hii, kama sitawafungulia. Kwa sababu Biblia yako yote utafuta kama kuna sehemu Mungu alisemaga nijaribuni. Ukipata njoo niambie, baba hii hapa. Alafu naenda kuambia hii imeandikwa wapi? Hakuna mahali amesema nijaribuni. Ni hapo peke yake. Unajua kwa nini? Alijua sisi ni wagumu. Wa upande wa pili wasio wagumu. Unakuta upande wa pili wanatoa sadaka sana, lakini upande wetu hatoi sadaka. Unakuta saa nyingine waganga kienyeji sadaka wanazotolewa ni kubwa. Ndio maana nafsi za watu zinahamia kwa waganga kienyeji. Mama mmoja siku moja amekuja kwangu akaniambia, nikiwaza kuleta sadaka kanisani nafilisika, nikiwaza kupeleka kwa waganga napata hela. Akaniambia kwa nini? Hebu niambie. Nikamwambia nafsi yako uko kwa waganga kienyeji. Huko kwa Mungu ni kisheria tu. Sababu moyo wa mtu inauzwa kwa sadaka kisheria. Kupelekwa kwenye madhabahu yoyote ni sadaka inauza moyo wako. Ile moyo inapouza, nisikilize, inapelekwa kwa Mungu kisheria, tayari sasa ile moyo si tena moyo wa kwako, ni madhabahu ndio inaamua aina ya maisha utakaoishi ulioitolea sadaka. Sio kama unanielewa. Sasa kazi ya madhabahu ni kupanga aina ya maisha ya mtu aliyeitolea sadaka kwenye ile madhabahu. Kwa katika ulimwengu wa roho, kama nafsi yako iko kwa shetani, Lazima upambane uende kule ili upate namna ya kugusa uchumi wako uende. Lakini jua mwisho wake ni mauti ya milele. Sema Mungu nisaidie. Ndio maana watu kutoa kwa Mungu ni ngumu. Ndio maana ufunguo watu wengi sana kupata ni ngumu. Sasa kuna tofauti ya milango na madirisha. Madirisha ni nyingi. Hata ukijenga leo nyumba yako, milango inaweza ikawa mbili, lakini madirisha milango labda ya kutokea. Alafu vyumbani labda ikawa kadhaa, lakini madirisha ikawa nyingi. Kwa nini? Madirisha huwa yanapisha hewa. Kwa kuna tofauti ya milango na madirisha. Kwa hiyo sadaka inafunga madirisha. Sasa inategemea wewe unataka nini katika maisha yako. Unakuta watu wengi sana kifikra hawangamui chochote. Siri iko wapi? Wewe ni kajizi fulani. Kwa unakuta uchumi wenu haiendi kwa sababu umelaaniwa na Mungu. Mimi naogopa laana ya Mungu. Mwanadamu analaani mpaka kesho, lakini anifanyi kitu. Lakini kilaaniwa na Mungu nitaponea wapi? Mimi naogopa laana ya Mungu. Na siku moja nilijaribu fanya hivi, sema nikajaribu. Na mimi nikajaribu. Zingine na mimi nilikuwa mtundu. Nikachukua fungu la 10 nikatoa. Huwa mimi sasa hivi nimefikisha fungu la 40. Nishavuka nifika fungu la 40. Yaani nimetoka fungu la 10 niingia la 40 sasa. Sasa nikatoa fungu la 10, nikatoa fungu la 20. Nikasikia roho inaniuma. Nikasikia maumivu makali. Nikamwambia unafanya nini? Nikamwambia bwana asi, nikamwambia toa haraka hii. Hii unamwachia nani? Mimi nimeshatoka kwenye kikumi, nimeingia 40. Wewe mpaka leo kikumi nakuletea shida. Lengo langu nataka nitengeneze mfumo. Fanya hivi, sema mfumo. Sababu kwetu, yani nyumbani kwa mama yangu na baba yangu, hakuna mfumo wa utajiri. Hatuna mfumo huo kabisa. Sasa mimi nataka nitengeneze ule mfumo. Kutengeneza ule mfumo lazima nigharamie. Lazima atokeage mtu aliyegharamia mfumo fulani ili itokee kwenye familia. Usielewa wazungu wanafanikiwa sana, na mzungu yeyote hata kama ni mtenda dhambi, ni shoga, hali fungu la 10. Kwa sababu ni vitu ambavyo wamefundishwa toka kwa watoto. Aisi ni kweli tunafundisha watoto wetu uchoyo. Unampa hela mfano pocket money, unamwambia tunza usiharibu maana yake hali ni mbaya unafundisha mtoto uchoyo. Kwa hiyo mtoto atakulia uchoyo, aliyelaaniwa ni wewe uliyemfundisha uchoyo. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Vita viko hapo. Sababu mzungu atakuwa mdogo kabisa, anapewa anahesabiwa 10, chukua nani pipi 10, pipi 10, haya toa moja. Anaweka pale, sema hii si ya kwako hii, hii ni ya hapa. Saidia hivyo hivyo wanafundisha kwa watoto wadogo, kwa watoto wanakuwa wakijua maana ya fungu la 10 kwamba ni sheria, ni utaratibu. Ndio maana wao japokuwa ni wabaya, lakini umaskini hakuna kwao. Kuna kuta walokole tunanena kwa lugha, lakini umaskini nyumbani. Tunalia shida, oi hali mbaya, madeni, ui ui ui, lakini unanena kwa lugha, rima baba baba, ndedede, bobo bobo, unanena asubuhi mpaka jioni, papa papa, lakini shida ziko pale pale. Mungu nisaidie nitoke hapo. Vita vipo kwenye wizi. Ugumu. Sema Mungu nisaidie. Sasa Mungu akaniambia usisubutu. Wakati mwingine usisubutu hicho kitu. Nataka nitengeneze mfumo. Kwa mimi najua kabisa mimi naogopa. Je, wewe kwa nini usiogope? Una kitu kinachoitwa signal ya Roho Mtakatifu, dhamira, dhamiri. Dhamiri. Dhamiri ikiondolewa ndani ya mtu unakuwa uogopi kula sehemu ya Mungu. Ile dhamiri huwa inakufanya kuwa na hofu ya Mungu. Sasa ukuta mtu ameokoka anakula fungu la 10 na asikii kushtuliwa, na asikii kuumia, na asikii shida, dhamiri imeshaondolewa. Huyo ni wa jehanamu. Ni wa jehanamu. Simtafute kwa Mungu, hayupo. Hayuko, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa sababu hakai ndani yako tu kama bogus, hapana, anakaa kama mtu wa kuongoza. Ukifanya mabaya na kwa sigino king, umekosea. Ingia kwenye toba haraka sana. Umekosea, umekula maisha yote kwako. Sababu mtu yote ambaye anatembea kwa tahadhari maisha yake yote hawezi kumwibia Mungu. Sababu anajua akimwibia Mungu ataingia kwenye mfumo wa waizi, na waizi hawaendi mbinguni milele yote. Utatafuta mbingu au utaka ione maisha yako. Sema Mungu nisaidie. Fanya sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Anasema taifa litaniibia, ili lote litaniibia mimi. Yale leo kalana nini uchumi? Vita vipo kwenye uchumi. Sikiliza, nimeshakwambia hivi, hali yako ya kiroho na hali yako ya uchumi inatoka mapacha. Sasa huu ufunguo huwezi kupata hivi hivi, ni mpaka umetii. Mpaka umetii. Unapata 1000 weka 100 ya Mungu. Unaendelea tu kwanza jifunze kwanza tu 10, kikumi tu kwanza. Lakini kwa wale ambao wanajua utaratibu, wakiweka 100, 100 fungu la 10, 100 Mbegu yako 100, shukrani yako. Nabaki na 700. Utaona 700 utakachofanyia. Katika kutoa 700 kunafanyia kitu cha ajabu sana. Sababu tayari umeshatengeneza mfumo wa kimungu wa kwenda tatu tatu hata angalau. Huyu mtu ambaye anatembea tatu tatu, sikiliza, ukitafuta umaskini kwake utaka uone, kwa sababu ana kanuni ya kifedha katika ulimwengu wa roho. Maisha yake yote pesa haiondoki kwake, inakutafuta wewe na inakutembelea kila siku, haiondoki. Nimeshawapa mfano yule mwindi amekaa, alikuwa auditor, ana hela kama uchafu, lakini alikuwa na mtoto hata mmoja. Alikuwa na watoto, anakaa nyumbani mwenyewe, anakaa na mlinzi tu na ana mke. Akakutwa ndani, alikuwa na milioni 100 ndani. Amekufa siku ya tatu, akakuta damu imetoka puani na mdomoni, ameishia hapo. Hiyo milioni 100 itakuwa nani? Itakuwa nani? Sema watu ambao hawajui hata alipatia wapi. Alikuwa mchungu hatoi. Yangu, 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 utaacha yote hivi. Na mmoja leo akanipigia simu akaniambia, baba, kuna mtu mmoja ndugu yetu amekufa ghafla, ameenda tu nyumbani kwake. Anamwambia mke wake, nitengenezee chai ya rangi, nasikia vibaya. Yaani namtengenezea maana ametoka kazini. Namtengenezea. Anamwambia ngoja kidogo nikapumzike. Anasema tena, akarudi tena akasema mke wangu nasikia vibaya, akapiga magoti akafa hapo hapo. Peleta ambulance amefia hapa. Sasa kaniambia na mimi nimepata hofu ya mauti baba. Niombe, nasikia hofu ya mauti. Naona kama nakufa kufa. Kumbe watu wanaweza kufa namna hii. Nikamwambia, wewe unatafuta kifo mbali? Haya, unaweza kuondoka tu chap chap. Na wewe ni mzima, ulikuwa unafanya kazi zako, chap chap kaondoka tu. Ukazimika chini. Ana maana saa nyingine ukipata nafasi wewe tumika tu. Pata nafasi wewe toa tu sadaka. Sababu sadaka Mungu anakumbuka. Mungu akumbuka sadaka zako. Nasema Mungu hawezi kuona kabla wakati. Sasa akaniambia niombee kweli, nimesikia hofu ya mauti, nimeona kama nami nakufa kufa. Nikamwambia hofu kabla wakati. Lakini jifunze hicho kitu. Kwamba ni muhimu na baba wa kiroho naye kusukuma kila siku kwenye maombi. Wewe unafanya kazi zako mwenyewe tu, hujui chochote, una nabii ambaye anakuelekeza kuna kile kinachotokea. Na kinaweza katokea mbele yako. Unakufa mapema tu. Unakaa tu kama mjinga fulani, mimi nafanya kazi lelele lelele lele, unakufa hujui unakufaje. Au ukiwa na baba wa kiroho, ni nabii anaona, nakwambia mwanangu kuna hiki kinatokea. Ndio kazi ya nabii. Kuna hiki kinatokea, jipange kwa ajili ya 1 2 3. Ndio kazi ya nabii. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.